Rahmatullahi wabarakatuh. Katika mambo ambayo kwamba mtoto atakana awafanyie wazazi ni khidmatuhuma, kuwatumikia, kuwafulia, kuwafagilia nyumba, kuangalia, kuwatizama. Hii ni katika mambo ambayo kwamba kijana yatakana awatumikie wazazi na asichoke, kwa sababu wao hawakuchoka, wao hawakuchoka na wewe usichoke. Na katika kuwatumikia thawabu yake ni nini? Ni maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anayoyasema katika vitu ambavyo kwamba mwanadamu atakavyovipata wakati amemtumikia mzazi wake, kuwa fa innal jannata tahta rijlaiha, ama riwaya nyingine rijlaihima, janna, pepo iko chini ya nyayo zao hawa wawili. Ama imekuja kwa riwaya nyingine iko chini ya mamake. Kwa hivyo pepo ambayo kwamba twasifiwa starehe yake, neema zake, wewe kama una wazazi jua pepo ile iko chini ya nyayo zao. Maana ya nyayo ni kwamba uwatumikie, uwaridhishe, kila kitu wanachokitaka basi wewe wafanyie. Hiyo ndio khidma ya mtoto kumtumikia mzazi wake. Mola tujalie ni katika vijana ambao kwamba ni wenye kutumikia wazazi wetu ili tupate pepo yako Allahu subhanahu wa ta'ala. Shukran wa billahi tawfiq.